Naam, karibu katika chaneli yetu ya SBan Infos. Hapa ni mahali ambapo utapata taarifa na dondoo sahihi kuhusu mahali popote au kitu chochote ambacho ungependa kukifahamu. Na leo nimekuletea kitu ambacho ungependa kukifahamu kwa undani zaidi, na kitu hicho ni eneo liitwalo Palm Jumeirah, inapatikana katika nchi za Falme za Kiarabu almaarufu Dubai. Eneo hili Palm Jumeirah ni kisiwa cha bandia chenye umbo la mtende kilichojengwa nchini Dubai na leo hii kimekuwa kitovu cha hoteli za kifahari, starehe na vivutio vya kipekee vinavyovutia watalii kutoka duniani kote na kuweza kufika katika nchi hiyo ya Dubai. Hoteli maarufu kama Atlantis, The Palm na Burj Al Arab karibu vyote kwa pamoja zimefanya watu kuweza kufika kwa wingi katika nchi ya Dubai na kuwa ni alama mojawapo ya kuitambulisha nchi ya Dubai ama Falme za Kiarabu. Sasa ngoja nikupe historia kidogo ya eneo hili. Palm Jumeirah ujenzi wake kamili ulianza mwaka 2001 na ulifanywa na kampuni ya Nakheel Properties, kampuni inayopatikana katika nchi hiyo ya United Arab Emirates kwa kutumia mbinu ya land reclamation, kujaza mchanga na mawe baharini. Yaani ni ujenzi fulani ambao umeweka historia ya kipekee duniani. Maana ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo la bahari, lakini wameweza kuchukua udongo na miamba fulani fulani kutoka katika sehemu nyingine na kuweka katika bahari na kutengeneza ardhi ambayo imeweza kutengeneza kisiwa hiki cha Palm Jumeirah. Muundo wake wa kipekee ni muundo wa umbo la mti wa mtende wenye shina matawi 16 ukanda wa nje unaolinda mawimbi kuweza kuzuia kufika katika maeneo ambayo ndiyo kuna hoteli hizi na fukwe hizi zinazochochea utalii huo zaidi. Kukamilika kwake, miundombinu ya msingi ilikamilika mwaka 2006 na hoteli za kifahari zikaanza kufunguliwa kuanzia mwaka 2008. Athari za kiuchumi zilizoweza kupatikana kutokana na ujenzi huu wa Palm Jumeirah imeongeza zaidi ya 520 kilomita za pwani mpya na imekuwa injini ya utalii wa kifahari kwa nchi ya Dubai. Palm Jumeirah kwa sasa ina sehemu za kiutalii kadhaa kadhaa ambazo zimechochea watalii kuweza kufika maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na hoteli kubwa ambazo zimejengwa katika eneo hilo la Palm Jumeirah na fukwe kuweza kufika kwa watalii ili kuweza kutalii na kufanya mambo mengine zaidi. Makazi ya nyumba za kifahari na apartment za kisasa, usafiri monorail inapatikana na shina na mtende kiunganisha na bara. Burudani, Boardwalk yenye mandhari ya Ghuba ya Uajemi na skyline ya Dubai pamoja na The Point, kituo cha burudani na migahawa kilicho na mtazamo wa moja kwa moja na Atlantis. Je, ni hoteli gani maarufu zinazopatikana katika kisiwa hiki cha kutengenezwa? Hoteli kubwa zilipatikana katika kisiwa hiki ni kama ifuatavyo. Atlantis The Palm, hoteli ya kifahari yenye Aquaventure Water Park, aquarium kubwa, The Lost Chambers na migahawa ya kimataifa. Nyingine ni ya Waldorf Astoria Dubai Palm Jumeirah, inajulikana kwa vyumba vya kifahari na fukwe binafsi ambapo ina maana mtu binafsi anaweza kwenda kuchukua sehemu kaweka booking kwa ajili ya kukaa na kufanya mambo yake kibinafsi. Of course ni eneo zuri sana ambalo watu wengi huwa wanapenda kwenda huko Dubai na kuweza kufika katika maeneo haya. Ya nyingine ni Fairmont The Palm, hoteli yenye fukwe, SPA na migahawa ya kimataifa. Nyingine ni One and Only The Palm. Pia hii ni nyingine iliyopatikana katika eneo hilo ambayo ina Boutique Resort yenye huduma binafsi na mandhari ya kifahari. Starehe na vivutio ambavyo vinachochea zaidi watu kuweza kufika katika eneo hilo la Palm Jumeirah. Aquaventure Water Park, moja ya mbuga kubwa za maji duniani. Hii ni sehemu yenye maji ambayo imetengenezwa kwa mandhari ya kiutalii, watu huweza kufika katika eneo hilo na kujionea vitu mbalimbali. The Lost Chambers Aquarium, makumbusho ya baharini yenye maelfu ya viumbe wa majini. Nyingine ni The Point, kituo cha burudani chenye migahawa, maduka na maonyesho ya muziki. Nyingine ni Boardwalk, njia ya kutembea yenye mandhari ya bahari ya jiji.
Faida zilizopatikana kiujumla kwa nchi ya Dubai baada ya kuwa na eneo hili la Palm Jumeirah. Utalii, wageni wa kimataifa, mapato na mabilioni ya dola. Inasemekana pato la takriban asilimia 30 ya pato la taifa la nchi ya Dubai inatokana na utalii. Na pia utalii huo umechangiwa na ile eneo la Palm Jumeirah, lakini pia akiwepo maeneo mengine kama Burj Khalifa na mengine kadhaa kadhaa. Uwekezaji, hoteli na makazi ya kifahari yanayovutia wawekezaji. Ajira, maelfu ya nafasi za kazi katika sekta ya huduma. Taswira ya taifa. Nchi ya Dubai imeweza kupata sifa kubwa sana na kusifika duniani. Pengine inaweza kuwa ni kati ya nchi zinazoongoza kwa utalii katika uso wa dunia huu. Na kuipa alama nchi hii kama ni moja ya nchi ambayo shughuli yake kubwa ni utalii. Na miundombinu, kuongeza pwani na kuboresha huduma za kijamii. Wameweza kuweza kuongeza eneo la ardhi kutokana na nchi hii kuwa inakabiliwa na hali ya ujangwa. Wamepambana kuweza kuweka hilo eneo kuongeza takriban hizo kilomita 520 za mraba, ongeza ukubwa wa eneo lao. Kwa kuhitimisha, Palm Jumeirah ni zaidi ya kisiwa cha bandia, ni alama ya ubunifu wa Dubai, ikionyesha jinsi United Arab Emirates inavyoweza kugeuza ndoto kuwa uhalisia kwa hotel za kifahari, vivutio vya kipekee na mchango mkubwa wa uchumi. Palm Jumeirah imekuwa kitovu cha utalii wa kifahari duniani. Kwa kupa kitu kidogo tu kwamba miaka ya nyuma kabisa mfalme wa nchi ya Uarabuni aliwahi kusema kwamba japokuwa wao nchi yao ipo katika jangwa, lakini wao wanataka kuwa the universal hub of recreation, yani kwamba wao japokuwa nchi yao ipo katika jangwa, lakini watahakikisha inakuwa ndio kitovu cha utalii katika dunia hii. Na kweli ndoto yao ilitimia na kuweza kuliweka ile eneo katika uzuri na kufanikiwa ndio kitovu cha utalii kama tuonavyo leo. Kwa hiyo eneo mojawapo lililochangia katika hiyo ni hii Palm Jumeirah ambayo kama unavyoona hapa ni eneo zuri sana ambao hata wewe ungetamani kwenda kufika katika eneo hili. Hata mimi pia natamani kuweza kufika katika eneo hili. Asante sana kwa kusikiliza. Hii ni SBan Infos na mimi ni Shebby Skills. Thank you.